Mwisho pale, hebu tuwapigie makofi kwanza. Kwa majina naitwa Kevin Mutie Nyamai, Thika 1, number 1. Nilisimama Thika MP 2022. Hapa tumezunguka sana, nashukuru sana Pastor Kisenge. Tumekuwa hapa tukiomba kura na tukaambia wananchi, listen to the voice of Uhuru Kenyatta, he knows better than anybody else. Na tukakataa kusikia. Kwa nini? Kuna sauti ingine kando ilikuwa inatuambia si hapo, wengine wanaambiwa ni hapo. We have learned through the experience. Nasema hivi, nimesimama na Mheshimiwa Gakuyo and other 11 MPs hapa kwa Thika. Mheshimiwa Kalonzo, these people here wako sawa. We are good friends, tulienda campaign na Gakuyo wote. Anybody who was apart from hiyo upande ingine ya Kenya Kwisha, we went together for campaigns for the good of this country. Na nataka kusema hivi kwa sababu nasimama bado MP Thika, Mheshimiwa Gakuyo and those people who love Kenya and this constituency in Kiambu. Tutakaa chini, we forget about self-interest. Mkamba apate nafasi, Mjaluo apate nafasi, Mkikuyu apate nafasi. We want a balanced governance, kwa sababu tunapiga kura sana kwa Wakikuyu na hatupati anything. Mheshimiwa, we want to live together as one community. Mheshimiwa Gakuyo, tutakuwa pamoja. Last thing, nasema kwa sababu this is our brother na lazima tumkaribishe nyumbani polepole. Tunaenda Ikulu na Wakikuyu, we want to walk the same journey. We want to walk for the same journey. Mheshimiwa Kioni, we respect you so much. Every time you make a comment, we are following. And we know you are talking for the good of this country. Mheshimiwa Wamalwa, we follow what you say. If there's anybody who knows Gen Z is better, it's me. I teach the university, I know their voice. Na waelewa zaidi. Na waelewa zaidi. I was in Uganda yesterday. Na watu wanauliza, what is this Gen Z are doing? But the good thing wameniambia, whatever you Kenyans are doing, we can't do it here because of the systems of Museveni. But they are rectifying the wrongs that they are doing. We are benefiting from whatever the Gen Zs are doing. That is the best thing. And lastly, Mheshimiwa Waititu, my former governor, I respect you. Kitu ya mwisho, Wakamba nataka kuwaambia leo hapa. And I'm saying this without fear of contradiction. Mheshimiwa, I want to tell you the truth. Wakamba wengine unawaambia Kalonzo anasimama, they tell me, hiyo ni uongo tu ataacha. I want to request you humbly, my brother, my president, the person this country needs, don't support anybody else. Work together with Kioni, Wamalwa, and the like-minded people. We want to elect you as the president of this country 2027. Hatutaki kujua. I am your key representative in Central. And I will make sure that I garner votes for you. Si lazima nichaguliwe as long as we get a better governance. But I need to be serving the government to give those good ideas. Together with everybody. Ukuwe Mkisii, ukuwe Mkikuyu, we want an equal representation and involvement. We will look for votes for you. Thank you very much. God bless you. Wakamba muende mchukue kura. And I'm saying this to finish. The last day when we were voting on 8th, hiyo siku sikulala. I was walking around. I was at Makongeni there. 6 in the morning, I saw Kambas boarding cars. Wanaelekea Ikulu, wanaelekea Machakos. Then I was asking myself, are these not my votes? Wanaenda kupiga kura nyumbani ya nini? Whoever wins there must be a Wiper. Whether you are MCA or what. Chukueni kura hapa. If you pay your taxes here, chukua kura hapa, piga kura hapa, pigia Kalonzo kura hapa, pigia gavana Mkikuyu kura hapa. This is where you pay your tax and you use your services. Hapana peleka kura nyumbani and you stay here. So that's my last one. I want to tell you.